I love you. I love you so much. Oh, kidogo. Wewe wajua mimi nakupenda, eh? Kwa hiyo acha wasiwasi. As I promised you, mimi kukuoa nitakuoa, hata usiwe na shaka yoyote. Yeah, okay, mimi nina wake wawili, lakini wewe usishtuke. As you already know, sisi tunaruhusiwa kuwa mpaka wanne. I really love you. Haki ya Mungu mimi nakupenda, nakupenda sana, usitie wasiwasi. Nani? Huyu mke mdogo ama mke mkubwa? Hawana shida. Just relax. Nipatie miezi miwili mitatu alafu tutasort kila kitu. I promise you. Sawa? I love you. I love you so much. Oh, kidogo.
I love you. Umemsikia? Yasema I love.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam mume wangu. Namsikia akifanyaje?
Sasa unataka nini? Kwa hiyo mambo ambayo ongea hapa hujasikia.
Namsikia akifanya nini Sofia?
Hiyo I love you. Yataka wewe mke wa tatu.
I love you si aka pale ulipoolewa wewe, mimi ilikuwa nasikia nini? Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Sasa lakini mbona uko hivyo?
Kuna nini tena? Mimi nilikuwa naongea na simu.
Niko vipi?
Nasema lakini msichana, kwa nini uongee na msichana na una wake zako wawili? Kwa nini uongee na msichana mwingine?
Sikiza bibi kama wewe. Huyu mwanamume mathna thalatha wa arba, dada wewe. Habari ndio hiyo.
Sasa
Pale ulipokuja wewe, subiri mume wangu nimpe makavu live. Pale ulipokuja wewe ulikuwa fikiria nini? Eh? Sasa huyu akija atakuwa juu kwa juu. Sawa eh? Hata tukiwa wanne mimi sijali, nina kifua cha mbele na nyuma dada. Upo. Sasa kama wewe ndio una kifua cha ninino cha plastiki, mimi mwenzio nina kifua cha mbele na nyuma. Huyu sikiza, sikiza nikupe makavu yako dada.
Mimi sina cha mbele wala cha nyuma.
Huyu mume wetu sisi na mume wao. Kwa hivyo mimi siwezi kukuambia kitu. Muache azungumze na simu. Mume wangu, piga simu zungumze na utakaye.
kwani
Utajijua mwenyewe, mimi hata simu.
Uko hivyo wewe, lakini mbona uko hivyo wewe mwanamke?
Mimi usinitafushi.
imekuwaje tena?
Imekuwaje hujui ulichokifanya? Kuongea na mwanamke tena kwa nyumba ya wake zako si vizuri. Kwani ulikuwa huwezi kuongea naye huko nje? Na nikupate naye. Nikupate naye ndo unanimanya vizuri mimi. I love you, I love you. Wewe mara ya mwisho kuniambia mimi I love you ilikuwa lini wewe? Ah, usinishike. Sitaki. Wewe madikodiko. Mambo gani sasa ya kudhalilishana?
Nini Sofi? Nini Sofi?
Mambo gani?
Nini dhalilishana ipi?
Sasa wewe badala unisapoti mimi.
Dhalilishana gani? Mimi hata sijali, mimi sijali. Mume wetu napigia simu.
Hawezi.
Piga, mume wangu piga simu. Piga simu.
Yaani ndio apiga kweli huko.
Hello.
Acha nisafishe hii kitu.
Msomali.
Eh?
Kwa naulizaje? Wafanya nini wewe?
Wale unaona bwana yangu anasema hii kitu ameingia virus, imeingia uchafu. Sasa hapana, kuna pesa ya kuwaste hapa. Mimi nataka nisafishe hii laptop.
Kwa hiyo umeamua usafishe? Basi ngoja.
Nasafisha bana. Maji ndio hii. Bismillah. Shida ni gani wariani nini mahawa? Mbona napiga kelele ni kama unataka kujifungua?
Mke wangu nimechanganyikiwa.
Sasa unatuchanganya sisi wote, ni nini shida?
Hii laptop nimempatia Kasimu juzi na nikamwambia usiweke flash hapa ndani, utaweka virus. Sasa virus imeingia hapa ndani, sioni faili yoyote, kila kitu kimepotea.
Sasa ananiambia mimi waria virus ni kitu gani? Mimi najui virus.
Okay, virus kwa lugha nyepesi unielewe, virus ni kama uchafu. Kwa hiyo ni hii laptop baada ya kumpatia ameweka virus, yani ameweka uchafu kwenye hii laptop.
Sasa atasafisha vipi wewe? Si uende utengeneze.
It's very expensive. Yani mimi nitafute fundi nimpatie 15,000 ndio aweze kutoa huu uchafu hapa ndani.
Pesa yote hiyo.
Nashindwa nafanya. Yani nimechanganyikiwa hata sielewi nifanyeje.
Wa, pole.
Niko ndani, wacha nione, nafikiria nijue nitafanya nini.
Kwani hata maji ya ukunywi tena? Sasa bwana yangu, kitu kidogo tu kusafisha hii kitu. Anasema ni 15,000. Mimi nasaidia kusafisha hii. I don't think hiyo pesa ita nini? Hiyo yote. Naenda kusafisha mimi mwenyewe. Sasa bwana yangu 15,000 yote nataka kupeana kwa fundi. Wakati niko hapa, bibi yake mwenye najua vizuri kusafisha kitu. Nasafisha vizuri, hiyo budget ya pesa inaingiliana na mambo mengine. Hakuna siku mimi naruhusu yeye anapeana hiyo yote.
Pesa sasa hakuna. Namsafishia. Acha nisafishe hii kitu.
Msomali. Kwa naulizaje? Wafanya nini wewe?
Wale unaona bwana yangu anasema hii kitu ameingia virus, imeingia uchafu. Sasa hapana, kuna pesa ya kuwaste hapa. Mimi nataka nisafishe hii laptop.
Kwa hiyo umeamua usafishe eh? Basi ngoja.
Nasafisha bana.
Ngoja nikwambie. Shika hii brush, shika. Finya finya na hii hapa ndio ukisugua sugua vizuri. Hii ni ya ng'ara. Ushanielewa?
Ndio nilikuwa hata nataka kuchukua hiyo brush.
Sugua. Mwanamke kama wewe kumsupport mume wako, lazima umsupport mume wako.
Hiyo pesa yote apeane na wakati
15,000 pesa nyingi sana. Kwa kwambia ina nini mpaka waisugua sugua?
ni chafu, iko na virus ndani.
Oh, ndio mwenyewe kama umsugulie eh. Ah, wewe wampenda mume wako jamani. Mimi nilikuwa siviwezi. Ah, mwanamke na nusu wewe.
Mimi hapana nataka kuwaste hiyo pesa ovyo ovyo.
Umfuata nini hapa?
Mimi nafuata nini kivipi? Nilikuwa kuna issue na Msomali tukuja ku.
Wewe si uleshwa kakangu, umfuata nini hapa?
Kwani mimi kaka mimi namtakia nini?
Wewe vipi? Nini wafanya nini?
Bwana yangu hii laptop yake ameingia virus ni chafu. Sasa mimi anasafishia yeye.
Huyu Msomali ana vituko? Au ule mwanani virus asafishwa hivi?
Sasa amesema ni chafu, mimi nasafisha, kwani shida iko wapi? Wacha nimalizie bwana.
Hii laptop ni wazidi kuiharibu hii. Hii hapa kwenda kwa fundi.
Mimi hapana nataka bwana yangu awaste hiyo pesa 15,000 apeleke kwa fundi wakati mimi naweza safisha vizuri sana.
Sasa hivi ndio umeambiwa watengeneze, hivi ndio waharibu kabisa hivi Msomali. Mtoto wake hivi.
Kwani wewe sio chafu watolewa vipi?
Oh, huyu ndo amekwambia usafishe ama?
Amenipatia hata hii.
Ngoja Msomali, mimi ninakuja nikakupata wafanya nini?
Mimi nilikuwa nashikilia laptop.
Sasa mbona washikilia laptop kivipi? Mbona hiyo aniruka?
Laptop mshaiharibu hii, haisafishwi hivi, mbona mna vituko mwana wa chetu?
Waria, lakini mimi I'm so innocent, bana jua hiyo maneno yote, lakini mimi si
Sasa kama hujui mbona uulizi? Na huyu jamaa alivyokuambia kitu sasa kwenda kwa fundi, kwani mfereji ulikuwa hajauona?
sasa mimi nilikuwa nasaidia kama bibi yake mzuri.
Una kierere. Sasa shika. Wewe mwenyewe akija hapa, wewe mwenyewe akija hapa ndio utajua hujui.
Aenda kaikausha na jua.
Maana hivi ndio umezidi kuharibu hivi.
Kwani bana safisha hivi?
Haisafishwi hivi. Kwani alivyokuambia kupeleka kwa fundi ulikuwa una nini?
Haraka nenda ukaianike kwa jua.
Mbona nasikia kelele?
Kaka laptop ikasuguiwa ni mtoto wa Kisomali na mwana safishwa kwa mambo na virus.
Mke wangu imekuwaje
Lakini sasa ameondoka pale, ameniambia hii kuna uchafu, kuna virus.
huyu naye?
Huyu naye hata sijui anatokea na wapi. Huyu asikii, huyu kila siku nikimwambia asije hapa nyumbani huyu.
Dada, mimi nakwambia kila siku huyu apotezwa na huyu. Huyu hapa ndiye ana matatizo. Mimi na wewe tumeachana, umfuata nini?
Very true.
Nani anakuambia uoshe na maji?
Huyu hapa.
Mimi Msomali, mimi
Nasikia huyu ndo anachukua brush afu akasafisha huyu.
Mama Asma, Mama Asma, tutakosana, tutakosana mimi na wewe.
muulize, ngoja, muulize huyu hapa mbele ya Mungu.
Hii kitu nani amepatia mimi?
Nimekupatia lakini
Sasa nani amepatia mimi nioshe?
Toka hapa kabla nifanye maamuzi mabaya. Ondoka.
Ondoka bwana.
Na hapa nyumbani usikanyage.
Nyoka kiwete wewe asili.
lakini sema ukweli wewe.
Toka!
Takupiga na hii kitu hapa nikuoshe nayo.
Wewe naye acha kimbele mbele wewe saa nyingine.
Lakini
Ila tupu si umeiua kabisa jamani.
mimi nilikuwa sijajua kama ni hivyo. Si
Sasa badala ya kutoa 15,000 hapo wajua tena kutoa pesa ngapi? Mimi nyapambira ili tena akili ili unaona sasa.
55,000.
Ah, mke wangu umeniweza.
Kidogo lakini bwana yangu.
Sasa fanya hivi. Huko kwenu wewe una mashangazi.
Niko na hiyo.
Mashangazi unajua maana shangazi, auntie.
Anti ada.
Huko kwenu mhitaji. Sasa ada, adede, adidi, adodo ipeleke hii. Ipeleke mwambie adada nakuja naharibu laptop ya mume wangu akunulie mpya. Maana huku kwetu sherehe huku kwetu, mila za huku kwetu, ukiharibu kitu wakupeleka kwa adodo. Chivirike chunebwa chikatengezwa. La sivyo utapewa talaka maana wajifanya una mambo mengi.
Bwana yangu hawezi patia mimi talaka laptop.
Wajiamini vipi?
Anajua mimi kwa nini, ndio maana anasimbia wewe hivyo.
Ipeleke huko.
Toka hapa Brukengo hata wewe. Nyinyi wote mko sawa tu na nyoka kiwete.
Mganga, mimi leo ninafika hapa kwako, lakini kwenye TikTok huwa kuko hivi.
Ndiyo. Usijali, mimi mganga wa kidigitali. Nimekuona we piskali chula mrembo mlimbwende, nikaona we tiba yako kwenye jumba bovu. Humu ndo pakutibiwa wewe.
Sasa mganga, mimi niko na mtalaka wangu, yaani tangia niachane na yeye sasa hivi afanikiwa, ameoa mke mwingine mzuri kuniliko mimi, mambo yangu yaharibika. Mganga, nataka unisaidie mwenzako, nrudiane na yeye
Yaani wanaume watu wa ajabu kama mabwege. Piskali kama huyu kweli wa kumwacha ni mingine kama mizombi.
kweli. Sasa wanisaidiaje mganga?
Wewe nitakusaidia. Mimi ndo mganga Mwakatobe, natafuna mkaa na jambagiza totolo, nitakusaidia wewe. Tiba yako inabidi nikutibie usiku, usiku wa manane, usiku.
Sasa mganga, usiku wa manane hapa kweli?
Nitakutibia humu humu kwenye mjumba. Na pia nitakupaka dawa kwa bibi.
Mimi lakini kwa bibi yangu si hapa, kwa bibi yangu mbali. Sasa itabidi tuende tukapakane huko kwa bibi yangu.
Acha ubwege, jiongeze wewe. Tumia akili ya kuzaliwa. We mtu mzima huo hujui mimi namaanisha nini? Unajizima data. Kwa mweka school basi.
Mganga sasa wanichamba.
Chefu. Wewe inabidi nikupelekee moto. Umo tu. Umo tunakupaka dawa kwa bibi.
We mganga feki. Unipake dawa kwa dawa. Hebu malizia kula jaba lako mganga, hebu achana na mimi hizo stori zako sizielewi.
Ngoja, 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 ngoja. Njoo nikupake dawa.
Mimi sitaki.
Ngoja, ngoja, njoo. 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 Nakupiga kijini.
Nipige kijini, mimi sitaki kupakwa kidawa bwana.
Nakupiga kijini. Kakaza. Nganganga. Oi, oi, bwana da, karingi, karingi. Kakaza. Na alikuwa na upwiru na uwadu. Ana bahati bwege.